Umuhimu wa kufanya subira siku za Ijumaa, lakini leo kuna umuhimu zaidi wa kuwaomba nyote muendelee kufanya subira, kwa sababu kuna mambo makuu mawili. Kubwa la kutekeleza ibada, alhamdulillah tumekwisha tekeleza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe thawabu na kutukubalia ibada yetu. Lakini la pili, kuna suala la ndoa. Tutakuombeni Waislamu mwe mashuhuda kushuhudia ndoa itakayofungwa hivi punde baada ya matangazo mafupi. Lakini jambo la tatu, tunaye kiongozi wetu wa mkoa, shekhe wetu wa mkoa, ambaye leo hii tumepata bahati ya kuwa naye na kuswali naye. Bila shaka baada ya ndoa tutampa fursa aweze kusimama na kuongea nasi siku ya leo tukufu. Lakini mwisho kabisa, baada ya mazungumzo ya Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, nitaomba kwa pamoja, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa pamoja tutafanya dua mwisho kama ilivyo kawaida yetu. Mtakumbuka wiki mbili zilizopita tulizungumza kuwaomba Waislamu uwezekano wa kupata skrini kubwa itakayosaidia kwa kina mama kushuhudia matukio ya hutuba na wadhi kwa watu wa mawaidha. Alhamdulillah, skrini ile wiki iliyopita tulionyesha, shida ikawa ni ile CCTV kamera ambayo tayari tumeshaipata, ipo hapo kwenye kiguzo hichi. Ninaamini sasa kina mama yote yanaendelea huku wanayashuhudia. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu pale mnapokuwa mna jambo muhimu mkaazimia kulifanya, halafu Mwenyezi Mungu akawapa taufiki ya kuliweza, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba tukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwa kila tutakalohitajia. Basi inshallah tutafanya dua hiyo kwa kila mmoja aliyochangia fikra, mawazo, akachangia fedha, basi wote kwa pamoja tulishiriki hilo. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe na mengineyo yaturuhusu katika maisha yetu. Baada ya kusema hayo, ni muombe sasa muoaji Ustadh Karim Istanbul asogee hapa mbele ili aweze kukabidhiwa lile ambalo ataomba leo. Sheikh atatuombea dua hapa ili vijana wengine ambao bado hawajaona hawajafaa kuoa basi waoe inshallah.